Hiki ni kishindo cha Dkt. Samia Suluhu Hassan na Profesa Joyce Ndalichako, na hapa ni Kasulu mjini yakipokelewa maelfu ya mabomba kwa ajili ya mradi wa maji.
Harakisheni ili Wanakasulu waweze kupata maji haraka, kwa sababu wamekuwa wanasubiri. Na kwa kweli tuendelee kumshukuru sana kwa dhati Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kilio kikubwa cha Wanakasulu ilikuwa ni upatikanaji wa maji safi, salama na toshelevu. Na shida ya maji imekuwa ni kilio cha Wanakasulu, lakini sasa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan anatimiza ahadi yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo tunamshukuru na tunamwombea kila laheri, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, aendelee kuwa na maono, aendelee kuliongoza taifa letu kwa weledi na aendelee kuwa ni mtu wa kuleta suluhu kwenye changamoto za watu.
Hapa tupo katika eneo la ujenzi wa mradi wa miji 28 tukiwa na Mheshimiwa mbunge wa Kasulu mjini, Mheshimiwa Profesa Ndalichako. Hapa tupo katika zoezi la upokeaji wa mabomba ya mradi wa maji ya miji 28. Tuko kwenye eneo hili la ujenzi wa treatment plant. Lakini hatua iliyokufikia sasa hivi ni upokeaji wa mabomba ambao mabomba yataanza kulazwa katika mitaro ambayo inaendelea kuchimbwa kwa ajili ya kusambaza maji kwenda kwenye tenki la lita milioni 2, kisha tenki la lita 500,000, ambayo kimsingi mradi huu umeanza 2023 mwezi wa 4 na unatarajia kwenda kukamilika mwezi wa 10 2025. Lengo la mradi huu ni kwenda kuwahudumia wakazi wa mji wa Kasulu ambao wapatao wakazi 238,000, ambao kimsingi mpaka kufikia mwezi wa 10 2025 basi mradi huu utakuwa umekamilika na wananchi watanufaika kupata huduma ya maji kamilifu. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kiongozi wetu mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake kubwa na nzuri anayoifanya ya kuwezesha miradi hii ya kuweza kufikisha huduma ya maji kwa wananchi. Lakini pia tunashukuru kwa kiasi kikubwa sana mbunge wetu Mheshimiwa Profesa Ndalichako kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhamasisha na kushughulikia kuhakikisha fedha zinapatikana za kuhakikisha huduma ya mradi ya maji katika mji wa Kasulu inakuwa imara na yenye ufanisi mkubwa. Kipekee kama kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji Kasulu, tunapenda kushukuru sana serikali kwa kazi hii nzuri ambayo itaenda kupunguza adha ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa mji wa Kasulu kutoka asilimia 68 mpaka asilimia 99 mpaka ifikapo mwezi wa 6 2025.
Kweli leo ni siku ambayo tumeshuhudia mabomba ambayo yanashushwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ambao unatekelezwa hapa Kasulu, mradi wa miji 28, na mradi huu utakuwa ni mkombozi wa changamoto ya upatikanaji wa maji. Kwa hiyo mabomba haya yanayoonekana hapa ni mabomba ambayo yakitandazwa yataenda urefu wa kilomita 4 katika kusambaza maji, na kama tunavyoona ni mabomba ambayo ni makubwa kabisa ambayo yana upana wa milimita 400 kila moja. Kwa hiyo tutaendelea kumshukuru rais wetu kila siku kwa sababu changamoto ya maji katika mji wa Kasulu ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia tumekuwa na changamoto ya kupata maji machafu. Kwa hiyo mradi huu unaambatana na utengenezaji wa chujio la maji ambalo litaenda kuhakikisha kwamba sasa maji kabla ya kusambaza kwa wananchi kwa matumizi yanakuwa yamechujwa vizuri, yanakuwa ni maji safi, salama na toshelevu.
Hongera sana Samia Suluhu Hassan na Joyce Ndalichako kwa kujali wanyonge.